Jeneza limevunjwa, mguu mmoja unaonekana wa kulia, huku inaonekana mpasuko. Tukawa na mashaka kwamba humu kuna mwili wa ndugu yetu kweli, wa baba yangu kweli. Kweli nilikuwa na huzuni mkubwa sana. Baada ya kwamba wametoa polisi, ikawa wamefunua, kasema tunaanza kushuhudia moja baada ya jingine, wana ndugu sogeni. Anza kumchunguza kwenye kichwa, yuko safi, ulimi ukasema umo, miguu ikaonekana yote ipo, mikono safi. Hivyo kuja kumfungua sehemu, nasikitika, inasikitisha sana.
Wanakijiji wa kijiji cha Kasokola, kata ya Kasokola, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamepigwa na butwaa mara baada ya mwili wa marehemu Ruben Kasala mwenye umri miaka 75 aliyefariki mara baada ya kuugua kwa muda mrefu. Mwili wa marehemu ulizikwa katika makaburi yaliyoko kijijini hapo, lakini baada ya siku moja kaburi lilikutwa likiwa wazi, huku baadhi ya viungo vya sehemu za siri zikikutwa zimenyofolewa. Katika tukio hilo, ndugu wa majirani wamesikitishwa kutokea kwa tukio hilo, huku akieleza namna bora marehemu alivyokuwa akiishi na watu. Carlos Joakim ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Kasokola amesema kutokea kwa tukio hilo la marehemu kuzikwa na kukuta kaburi lake limefukuliwa sanjari na baadhi ya viungo vya mwili wake kunyofolewa linapaswa kupingwa vikali. Jeshi la polisi mkoani Katavi limekiri kutokea kwa tukio hilo na taratibu za uchunguzi zinaendelea ili kubaini aliyehusika.
Nilipigiwa simu asubuhi kwamba baba amefariki. Kwa tumefika msibani hapa, kuta kweli baba amefariki. Nenda kwenye maziko, kalizika. Nimelala asubuhi, nenda kukuta mwili wa babangu umefukuliwa. Niliumia sana.
Kwa kweli kitendo hiki tumesikitika sana kwa tukio hili la mzee wetu, linaumiza mno. Tunasikitika majirani, alikuwa na shida yoyote? Ndiyo, mimi ni jirani wa karibu sana na muda mrefu namfahamu mzee huyu, hana shida yoyote.
Hili ni tukio geni ambayo imetufanya hata sisi tushindwe kuelewa hili limetokea wapi, na ujasiri huu mpaka huyu amefanya hivi kautoa wapi? Kwa sababu ni kitendo cha si kizuri na ni cha aibu. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa mtu aliyefanya hivi, kwanza muogope Mwenyezi Mungu. Sisi wote ni watu wa kupita hapa duniani, kila mtu ataionja mauti. Unapomfanyia hivyo Mwenyezi Mungu afurahi.
Kwa kweli kitendo hiki na kilani sana, na pia wananchi wa Kasokola wana kilani mno, wamechukizwa sana. Ndio maana toka mwanzo nilisema si desturi za wananchi wa Kasokola. Tunahisi wewe ni watu wametoka nje kwa tabia hizo, lakini Kasokola ni watu wanaopendana, ni watu wanaomwamini Mungu sana. Kwa haya matukio hajatokea, ni watu wanaosogeleana kwa na huruma mno. Ndio ba tukio alikuja watu wengi sasa kushangaa, haijatokea. Mbona si tunaishi maisha ya upendo na amani, tunamwamini Mungu. Kijiji changu kimeenea makanisa, kila mtu anamwamini Mungu.